Hey, baby girl.
Yes, Daddy.
Bado unasoma hapa?
Mm.
Mimi pia nilikuwa nasoma gazeti. Sasa nimekuja na kadi. I want us to play and unwind.
Okay.
What are you reading?
I'm reading here about mental health.
Oh,
Yeah.
wow, that is deep stuff.
It's very deep.
I thought we agreed not to read deep stuff today.
I know, I know.
So what are you reading? What's the story?
You can just look at my face. The story is so sad. I don't know if you want to hear it.
So, oh, what's the story about?
It's about a young man, 23-year-old, who killed himself just because of a girl.
Uh-huh. It is very, very sad.
Can you imagine the thing that is really upsetting me in this story is the boy never talked to anyone.
Yeah. You see, sasa angeongea na nani?
He had a family. He had a sister.
Uh-huh.
He had his parents. All of them were still alive. So akaamua because alipata rafiki yake na demu yake, ye akaassume they are pushing. So hakutaka kujua story inaendelea aje. He went ahead and killed himself.
Oh, okay. You see now, the young man killed himself because of a girl. And I keep telling these young men, vijana wadogo nawaambiaga, wachane na mambo ya wasichana. Wachane na mambo ya wasichana. Wasichana hawa.
No, Dad, the problem is not the girl. To me, the problem is not the girl, it's the boy.
How?
Because why didn't he talk to anyone? Why?
Na buda jaba yangu iko wapi? Kwani siku hizi unaniibia jaba bana kaka jo?
Buda, mimi nimekubia jaba tena.
Ndio hii.
Nimekupanda kwa kichwa wewe.
Ndio hii kaka.
Alafu na hapa, ni hapa si ndio?
Ni huku kaka.
Na kuna kwa mapango buda.
Fanyaje?
Kabisa. Tubishe.
Bisha bana, bisha.
Kabisa. Wewe teki ama aje? Buda.
Tumia akili bana. Kwani hujasoma bana? Bisha hata kwa kengele huko bana. Ai.
Aha, ina ka kamera buda che.
Kamera za kwenyu zinakaanga hivi.
Acha ni flex bana. Sijui nani anaona.
The society has made men and boys speaking out. Imefanya ni kama it's a crime. You look like a weak man. Yeah? Ukiongea hivi useme shida zako mbele ya watu, sema oh, huyu ni mwanaume mgani? Wewe ni mwanaume mgani unalialia? Oh, mwanaume lazima akae ngangari. Mwanaume hapana. Yeah? Sasa aseme aambie nani? So wewe kama mwanaume unakufa kijeshi.
So unafaa unatafuta mtu. Let's say, for example, Daddy, right now something happens to you. Won't you talk to mom?
No. For me, I'm lucky. I have a good support system. I have children who love us. I'm whom I also love. I have a wife who is understanding. Yeah, so mimi niko tofauti because, but sasa kuna wale hawana. Yeah? Yeah, so
Just sit with someone down and talk to them. Talk your problems out.
yeah, you are a very smart girl.
I know.
You are direct from my genetics.
I know.
You are my genes direct. I think it is very important that parents should spend time with their children.
Exactly.
Okay? Parents must spend time with their children so that when you sit with your kids, vile mi hukaa na nyinyi, you get to know your children.
Yeah.
Yeah, you get to know their problems. You get to know their girlfriends and boyfriends and what they're going through. Your children get to be open with you.
Like today, Dadu umenifurahisha. Like you spared time for me today.
Of course, I do. Okay, so we enough with the deep stuff. Let's just unwind with some cards.
Yeah, let's lighten up the mood.
I know, man.
Yeah.
Imeitana.
Is that? I think there's somebody at the gate. Someone at the gate. Sitaangalia zako.
Kaka ndio huyo. Mali safi.
Sasa ni
Fiti mbaya mbaya.
mbaya.
Kuna kachai huko.
Chai ndo kunywa kwenu.
Mambo msupa.
Poa sana.
Wewe ndio unaitwaje?
Naitwa Chloe.
Chloe. Jeremy yuko around.
Jeremy hayuko, ameenda shule.
Usikuwe na tutecha.
Mbona ni wachoche?
Sawa, tutamtafuta na njia zetu.
Ah, sawa. Kuna kitu kingine?
Na msichana madharau.
Da! Mashallah.
Ai, nini hiyo?
Budo umeona hiyo kitu?
Ai, mimi sijaona.
Wewe una macho bana kaka.
Ai buda, tumekuja hapa kutafuta hela, pesa taslim.
Mali safi. Tembeza tuende kaka.
Wewe ni kumejaa hapa. Wewe vipi bana?
Buda. Mwa sipendi mtu akikosea.
Tulia bana, pressure mingi ya nini nawe si gas. Tulia bana. Tulia.
Unajua nimeona nini?
Umeona nini tena? Na isikuwe ni hizo mapresha zako hakuna hapa hivi. Kwambia buda.
Kuja.
Kuanga pressure bana. Jeremy kuja. Unaona una mbio? Hizi ndio zinafanya utusikizi. Tembea.
Mungu yangu bana.
Tembea wewe.
Achana mimi bana.
Tembea.
Ukiniangalia hivi na kukalia ng'ombe.
Wewe ni mbuzi.
Takula kofi saa hii.
Mimi ni mbuzi.
Siendi.
Wewe.
Tembea.
Kwa nini siendi?
Fupi kabisa, hebu kuja hapa, wewe tutachinja wewe leo.
Kuja ona.
Chloe. Ah, you happy? Kimbia hapa kuja. Ah.
Dad, leo unafanya nini?
Si leo ni father daughter kind of thingy.
Kufua si ni kazi ya misi.
Kazi ya kufua? No, you're not serious. Let me tell you one thing about kufua. Lazima ujue kufua na mkono. Umesikia? Because you know you never know where life will take you.
Life haiwezi ni land kwa problems.
Watoto wa siku hizi. Yaani life cannot take you anywhere. Wewe ni baby girl, si ndio? I know kwamba maisha yetu sisi hapa tuko na washing machine, tuko na misi, kila kitu ile tunataka, si ndio? And that is okay. Lakini maisha saa zingine inaweza ikakuchapa. Okay? We don't pray for bad luck, lakini it is good to learn things. So today I'm trying to teach you how to wash towels.
But Dad, I don't know how to wash.
I'm going to teach you. So hapo
Kaa chini.
Hizi ndio zinafanya utusikizi.
Unanikimbiza mimi? Eh? Wewe ni Kipchoge?
Nilikuwa nakimbia kweli. Mimi nilikuwa natafuta misituni hapa niende kwa choo.
Nyamaza na hii mdomo wako inakaa samaki.
Huyu mtu bwana, unatuhangaisha bwana.
Hawa.
Unahangaisha roho yangu wewe. Si ndio?
Tutakuwa.
Nyamaza, sijachoma nyama, eh? Sijui nichome wewe.
Kuna watu wanasema towel haichafukangi ati kwa sababu inachafuka aje na unajipanguza nayo kama umeoga.
Na si ni ukweli? Why are you laughing? Si ni ukweli?
Towel inachafuka. That's why you have to wash it. Okay?
Okay.
Yeah, so you wash, okay? You wash the edges. Sawa? You wash the edges, wash it. Wash. No, don't scrub it. Usisugue na mkono yako. You take part of a fabric like this, in this side, and we rub them together. You see? Hata hiyo miaka yote sijasahau kufua.
Hivi.
Hivyo. You rub together.
Okay.
Sawa?
Dad, hii ni kazi ya wamama. Hii ni kuchoka.
What do you mean? Hizi kazi ya wamama?
Hii ni kazi ya wamama ya kuchoka.
Wacha nikwambie kwa sababu, let me tell you one thing. Do you know why your mother fell in love with me?
Why?
Kwa sababu mimi nilikuwa msafi. Mimi ni mtu
Mom ndiye alikuwa anakuja anaosha.
Hata utamuuliza. Your mother alikuwa anakuja kwangu anapata ni spotless.
Buda, pesa yangu uliiba utatupatia lini?
Lipa pesa mwizi wewe.
Si uliiba.
Ilikuwa pesa ngapi buda?
Chana na mambo ya pesa bwana, we mhande.
Wewe.
Yawa. Ona, sitakataa kuwalipa, nitawalipa pesa yenu.
Utalipa lini?
Nitaenda kufanya kazi alafu nawalipa pesa yenu yote.
Mwaka gani?
Mwaka gani hiyo ama lini?
Lakini unajua technically sikuwaibia.
We, tunataka pesa yetu bwana.
Technically tena buda.
Okay, niliwaibia, nitawalipa pesa.
Na pesa yangu inalipwa na masharti.
Ndio masharti.
Masharti gani?
Nataka sistako.
Sister yangu mgani?
Chloe.
Huo ni mdogo, mtasikwa.
Tena ilikuwa story ya madem. We, leta pesa wewe, unasikia?
Sawa, sawa.
Buda, nataka zote.
Ona, sasa nitampata aje?
Nina njia zangu.
Sisi ndo tunajua, wewe unatujua vizuri wewe.
Bas, usijali.
Hizi macho yawa yawa.
Unasikia? Sisi ni wale wabaya.
Baya.
Unasikia wewe?
Yeah, so ukishamaliza unaweka maji safi. I want you to add some more water there later.
Okay.
Tunatoa hizi unaweka pale.
Okay.
Okay?
Okay.
So you have to be very clean.
Okay.
That is my point.
Okay, Dad, I hear you.
And you have to get used to doing things with your hands.
Si ati mimi napenda shida.
Sawa. Sawa baba, nimekusikia.
Sawa? Kwa sababu you never know where life will take you.
What do you mean by that?
Eh? You never know boyfriend utapata mgani mabwana. Wewe kwanza hoja hii tupatie boyfriend wako.
Stop it. Sina boyfriend.
I think yule kijana unaendaga naye shule, I think ni huyo.
Dad, stop it. You si boyfriend yangu.
What I want you to do is when you have a boyfriend, you have to bring them home. Okay? Lazima ulete nyumbani tuwajue. All right? Okay.
Ndamleta. Nikiwa na boyfriend nakuletea.
Let's get back here. Nataka tu sasa tumalizie, tuweke kwa maji safi, uende uani. Wewe, hey, look who's here. Junior, wewe usalimii watu?
Si nimeona mko busy hapa sana.
Dad, ona venye anakaa. Umechafuka. Umetoka wapi? Na mdomo imekauka. Kwani unasikia njaa?
Na Chloe, rada ni gani hapa? Naona mnajibamba na dad.
Leo ni dad daughter day.
Na naona mnatumia tu mkono na kuna washing machine hapa.
Wewe, leo tunatumia mikono. Kwanza wewe sasa wewe, ebu ingia kule vile umekuja hivi, ingia kule kwa kitchen, uoshe vyombo.
Na mkono.
Unataka kuosha na mguu?
Si mkono wangu itaumia.
Washing machine ya vyombo. Uende kule, uoshe hizo vyombo zote na mkono.
Enda washe hizo vyombo zote, washe zote na upanguze kote kote.
Hey.
Na by the way, Nate na Troy walikuwa wanakutafuta.
Sawa, nitawatafuta baadaye.
Sawa. Sawa. Dad, tumemaliza. Kuna Okay.
It's like we are through.
Kaka, unajua katiba?
Katiba nisoma mwaka huu.
Tulia, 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 tulia.
Ala.
Katiba, bibi yako akiwa MCA, we ni MP direct.
Wacha.
Direct. Buda demu wako akiwa MP, Vice President direct.
Governor bana.
Tulia buda, nikupange.
Sawa sawa.
Dai moja kameshika, kakashika. Nikaenda wapi?
Downtown.
Tao.
Buda.
Rev, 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 rev. Jaba, jaba, jaba. Masai kafi?
Una.
Kumepambazuka mzee. Kidogo kidogo hivi nikaona siwezi enda au mguu. Nitafute taxi, nitafute nini?
Gari.
Taxi.
Oh.
Kuuliza mzee ni aje taxi ngapi hadi mtaa? Unajua niambia do ngapi?
200.
1200 buda.
Ala.
Mi nani? Kama ni mbaya ni mbaya. Wacha niende Kalesa hadi Isich.
Kakishika tu.
Kakishikanga tu.
Manze.
Mimi huyo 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 downtown tia kupiga kona ya kwanza. Kapatana na gari za Malindi.
Mombasani.
Huko La Costa huko buda. Unajua zinalipisha pesa ngapi?
200 ama.
1100 buda. Yo imagine kutoka downtown hadi Isich 1200 na kutoka downtown hadi Malindi 1100. Tia nikajiseti ndani. Bado kanashika. Tumeenda tumeenda tumeenda, zimeshika zimeshika zimeshika. Buda tukifika Voi. Jaba sikashuka.
Aya.
Niko za buda bada niende mtaa, nimeenda kijiguza kwa mfuko. Niko na kamia. Nifanyaje?
Kula.
Nikaongeza jaba zikashika hadi Mombasani. Anauliza ati wambaje, mimi naambia nambamba. Sina fare ya kurudi. Unaona kaka?
Manyema naye.
Buda, itabidi tuende hivyo.
Amani.
Tuende hivyo.
Tuangukie. Twende sahihi.
Jeremy, hujamaliza?
Hapa ndio nimeanza.
Okay.
Kolo kolo. Hebu kuja kidogo tu.
Nini?
Kolo kolo. Kolo, unakumbuka ile siku tukitoka supermarket tukiwa pale kwa Peter?
Siku gani? Siku gani hiyo?
Ukumbuka ile siku ukiniambia ati nikubaie viatu.
Oh, nimekumbuka.
Sasa nikikuja hivi nililipa Peter nikamwambia utaendea hizo viatu.
Aha. Si ungekuja nazo.
Unajua aliniambia alirudisha hizo viatu kwa store. Nikamwambia kuje nazo, mimi nitatuma wewe.
Alafu tena nilikuwa nataka ikuwe ni surprise.
Jeremy, ungekuja tu nazo.
Ona. Enda hizo viatu sahi sahi sahi.
Haya, sawa sawa.
Lakini nimefanya nini? Chloe, Chloe, Chloe yawa, Chloe.
History ya madem jo. Unajua mnataka kakitu manze. Jua imewaka.
Buda, mimi nataka zote, pesa na dem. Pesa yetu ishanitafutia dem. Ngoja yako utafute dem wako. Unasikia?
Utaacha bana.
Na unisikize.
Kasola kamewaka bana.
Na asipotoka nitakutuma huko.
Kakitu. Hiyo mtena kageti kali buda, kuna kakuwa na madogi.
Unaogopa dogi na men are dogs buda. Backbite bana. Nini wewe?
Ai buda, hizo si dogi za China.
Buda. Ndi yako buda.
Wacha.
Cheki nani kamrembo, skahara, ska handle with care buda. Cheki. Si ile mission ivane.
Walai.
Na moki hivyo, na moki hivyo.
Nda kuziuma hizo maumbu hata mimi.
Niacheni!
Wewe nini nini? Nini unafanya? Hujamaliza kuosha vyombo?
Niko karibu kumaliza.
Uko karibu wapi? Eh? Nini mbaya? Nini mbaya na wewe?
Ni Chloe.
Amefanya nini? Nimemwona kimbia hivi nini? Ameenda wapi?
Amekimbia lakini kwanza nataka kusema pole.
What do you mean pole? Pole ya nini? Unaniambia mara Kolo ameenda, mara hujaja. Shida iko wapi? Sikuelewi kijana.
Chloe ako kwa danger na ni juu yangu.
Ebu, ati?
Wewe ni msichana kweli?
Kuna watu wengine wanamgoja huko kwa ile nyumba yenye jaisha.
Kolo, watu wanangoja Kolo. Uko wewe kijana. Nini mbaya?
Unaona sasa kenye nafanyika, kuna marafiki wangu walikuja hapa, niliwaibia pesa.
Wewe ni mwizi wewe. Mpaka wewe ni mwizi.
Mimi sio mwizi. Sasa nimeshindwa kulipa hiyo pesa, wakaniambia niite Chloe, wanangoja Chloe kwa ile nyumba yenye haijaisha.
Umetuma Kolo.
Sasa unaona, wacha kuua ni mingi. Chloe ako kwa danger, twende tu tumuone tu sahi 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 kwa ile nyumba yenye haijaisha.
Unaniambia kijana wewe.
Mkalishe chini, mkalishe chini buda, mkalishe buda.
Kaa, wewe kaa chini. Wewe.
Unapendwa na utaki na milioni mali safi. Ama nini? Buda nini? Naenda na yeye buda.
Lakini buda mimi nataka do story ni story.
Lakini nimeenda na yeye, kuja na pesa.
Story ni ndefu bana.
Kuja na do, nimeenda na yeye.
Bibi kuja. Bibi. Pole pole. Amia. Niko hapa. I got you. It's okay. Eh? Wamekuuliza wapi?
Kidogo.
Wapi? Hapa. Kwa mguu. Pole. Pole, you okay?
Yes.
Pole. Sawa, vaa kiatu yako. Ha. Usijali. Hao. Ai. Atanipata hao. Na we. Kijana.
Kijana, wewe unajua you almost made my princess akauliwa. Unajua hivyo? Nataka unielezee kwa kipole ni nini ilifanyika. Sai sai tu.
Sahi tu. Sasa unaona Nat alini huyu kijana kuna rasta rasta mingi.
Nat ni nani?
Sasa aliniambia nimsaidie kukatia demu yake kwa kizungu. Juu unajua yeye na kizungu wako hivi. Sasa mimi najua kizungu kidogo, nikamwambia ni sawa. Nikakatia demu yake na kizungu. Demu akaingia box.
Hey, bobo ngoja. Wewe sasa wewe unajua kizungu.
Mimi najua kizungu kidogo. Sasa demu akaingia box yangu na unajua kuna tu Kiswahili nasema mlango ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Nani? Wachana na Kiswahili. Wachana na Kiswahili. Wachana nao kabisa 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 kabisa. Umesikia? Alafu sasa nini kafanyika?
Sasa unaona hiyo kazi yote nilifanya, alinilipa 10,000 shillings. Sasa vile huyo demu hakuingia box, akaniambia nimrudishie pesa yake, na mimi sina kazi yoyote mimi nafanya.
Alikulipa kwa sababu ya kuongea kizungu.
Kizungu.
Hapo kwa pesa sioni shida. Sioni shida kabisa.
Sawa.
Alichukua 10,000 yake akakupatia.
Akatoka mfuko akanipatia
Uongeleshe msichana wake akuwe wake.
na kizungu.
Ni wewe uliongea hiyo kizungu.
Ni mimi.
Akili ni yako.
Akili ni yangu.
Msichana peke yake ndiye alikuwa wake.
Msichana alikuwa wake.
Lakini sasa msichana pia ni wako.
Sahii ni wangu.
Okay. Hiyo sio ni ubaya. Shida kubwa ni kuweka my princess in harm's way, my friend.
Lakini si tumempata kama ako sawa.
Oh, angekuwa hajui self defense. Huh? Kama angekuwa anajua hiyo, si angemaliza. Baby girl, nimfanye aje?
Sidhani.
Just let go.
Huh?
Msamehe. Let it
Forgive.
No, shut up.
go. Forgive him, Dad. Just forgive him.
Wewe uko na roho kama yangu. Roho safi, sura ni mbaya lakini roho ni safi.
Sura ya nani mbaya? Oh.
Yako iko sawa. Okay? Wewe enda kule, wenda kurudisha kwenyu.
Na hiyo pesa kupigana pale nipe hiyo pesa nirudi.
Hiyo pesa haendi, hakuna mahali anaenda nayo.
Atatupea
Hey, tunamngojea.
yote.